Hello, habari. Karibu tuendelee katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Machozi Yangu Yatafutwa na Nani. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya lisali moja kupita nikiwa pale mahabusu, ile mahabusu ya kijiji, ndipo wakaingizwa vijana wengine wanne wakiwa wametiwa pingu kwa kosa lile lile lililonikabiri mimi. Basi baada ya kuingizwa wote pale mahakamani ya mahakama ya kijiji, ndipo tukasomewa mashtaka yetu. Mnamo majira ya saa 8 usiku wa kuamkia leo kumetokea wizi wa kuvunja duka la mzee Sefu, ambao wezi hao waliiba pesa taslim shilingi 450,000, pakti 20 za sigara, mizani pamoja na kufanya uharibifu wa bidhaa, kwani wezi hao walichanganya mafuta ya taa na sukari pamoja ngano na sembe, na baada ya kufanya yote hayo, walipomaliza walijisaidia kwenye unga wa ngano na mchele, kisha wakachanganya na mafuta ya kula pamoja na mafuta ya taa kwenye gunia lile lile la mchele. Kwa hiyo baada ya tukio hilo kutokea, ndipo tulikaa kikao cha dharura usiku ule ule na kuwahisi baadhi ya vijana wa hapa mtaani kwetu ambao ni Paul, ambao ndo mimi sasa, Mdoe, Jecha pamoja na huyu anayejiita Gendo, Gendo wa Minyato. Kwani vijana hawa ni miongoni mwao walishawahi kupata kesi za kupora watu simu usiku. Hivyo uchunguzi utaanza kufanyika kuanzia sasa hivi, ikibainika kati ya hawa tuliowawahi akiwa amehusika na hilo tukio, basi wizi huo wa moja kwa moja tutampeleka mahakamani. Lushoto sheria huchukua mkondo wake. Tukiwa sasa twasomewa mashtaka mbele ya wanakijiji na kijiji kile cha Tamota, nilikuwa natokwa na machozi tu, kwani nimekamatwa kwa kosa ambalo wala lilikuwa halinihusu mimi. Nikawa nikisali, E Mungu, Mungu Baba, nitoe katika janga hili ambalo hata kwa kweli sina hatia nalo mimi. Hakuna wa kunifuta machozi zaidi yako Baba Mungu. Mbona cha mtu mimi sijawahi kutamani, lakini matatizo kwangu hayaishi. Basi tukiwa pale maabusu ndipo upelelezi ukafanyika kwa hila ya mmoja kati ya nyumba ninayoishi pale. Basi mwenyekiti wa kijiji alishirikiana na sungusungu katika upelelezi ule. Namshukuru sana Mungu kwa kweli kwa uchunguzi ule. Sikukutwa na hatia yoyote wala hakukuwa na kitu chochote nyumbani kwangu, ila kwenye geto la kina Mdoe na Gericho sijui wa Minyato yule walikutwa na ushahidi, kwani walikutwa na mizani na boksi za sigara nyumbani kwao, ila hela hazikuonekana. Basi mahakama ya kijiji iliniachia mimi pamoja na kijana mwenzangu ambaye naye ni anaitwa Jecho. Ndipo wakananilia wakawachukua wale kina Mdoe na wenzake kwenye tukio hilo la wizi, sasa kwamba nani sheria ifate mkondo wake. Habari ziliwafikia ndugu zangu wa ukoo ule wa Shehoza kuwa mimi ni miongoni mwa watuhumiwa wa tukio lile la wizi. Ndipo wakaona wanajadili sasa, baba mdogo wangu yule akiwa anakunywa chai na babu yangu mdogo. Ina maana huyu Paul ameshaanza wizi siku hizi baba? Amefanyaje? Kwani hujui tukio lililotokea jana usiku wa kuamkia leo? Pale dukani kwa mzee Sefu walivunja duka lake, na yeye Paulo ni miongoni mwa vijana walioshikwa na mahakama ya kijiji kuwa ndo wahusika wakuu wa tukio hilo la wizi. Ujue ndo unaniambia wewe? Mimi nilikuwa sijui kama kuna tukio la wizi limetokea usiku wa kuamkia leo. Kwani asubuhi nilipoamka mimi nilienda zangu tu kutafuta majani ya ng'ombe. Ndo hivyo baba, mjukuu wako sasa hivi ameamua kujiingiza kwenye masuala ya wizi hadi anafikia hatua ya kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo sasa yuko wapi? Yuko mahakama ya kijiji, kwani washakamatwa vijana wengi tu. Habari hizi amenipa bwana Shemkai. Kwani na mjukuu wake na yeye pia ambaye ndio Jecho, na yeye ni miongoni mwa hao waliokamatwa kwenye tukio hilo. Basi itabidi tukimaliza kunywa chai twende huko mahakamani. Baada ya kumaliza sasa kuniongelea pale, ndipo baba mdogo na babu wakaja kule mahakamani. Walipokuja pale ndipo wakanikuta mimi pamoja na Jecho ndo tayari tumeshaachiwa, kwani tulikuwa hatuna hatia yoyote ya juu ya hiyo wizi. Basi tukiwa tunarudi nyumbani nikiwa na baba mdogo na babu, Ndipo wakaanza kunisema, Paulo, punguza wizi mjukuu wangu. Unakumbuka kwamba na mimi mwenyewe uliniibia magimbi shambani? Na leo hii umeharirishiwa kabisa kwamba umevunja duka hilo, umeisiwa. Alivyoongea vile nilipandwa na hasira moyoni, kwani alinikumbusha machungu sana magimbi yale niliyapanda mimi mwenyewe, leo hii unaniambia mimi nimekuibia wewe? Anasema ya kwake. Nilikuwa najisemea moyoni, toka nizaliwe sijawahi kuiba kitu cha mtu mimi. Afu isitoshe magimbi yale niliyapanda mimi mwenyewe kipindi bibi yuko hai. Na leo hii babu anasema magimbi haya ya kwake. Jamani, eti nimeiba. Kwenye mnyonge, kweli mnyonge hana haki jamani. Basi baada ya tukio lile la kusingiziwa kuwa nimevunja duka la mzee Sefu kupita sasa, niliendelea kuishi maisha ya dhiki sana, kwani nilikuwa nakula ninachopata tu ila sio ninachokitaka. Ikifika wakati naenda kubeba mizigo ya watu kule stendi ya Tamota. Abiria akishuka kwenye gari naenda kumsaidia kumbebea mzigo wake maeneo mengi tu ya kijiji chetu na kupeleka kwenye mabonde na milima huko, ili mradi nipate chochote tu niweze kupata kula. Basi nika napata visenti visenti na nunua unga na mafuta ya taa. Hakuna siku ambayo nililia mimi hadi nikatamani bora ningekufa pamoja na wazazi wangu na ndugu zangu, kwani nilishindana njaa tangu asubuhi hadi jioni. Nilipomfuata baba mdogo kumwelezea kwa leo sina kitu chochote mimi cha kuweza kupika. Kama una unga kidogo naomba unipe nikakoroge uji japo ninywe, au kama una ugali naomba unipatie. Alivyonijibu sikutarajia. Akasema, bibi yako si amekuachia wosia wewe na akakurithisha mirathi na mali zote. Leo unaomba msaada kwetu kutusaidia nini? Nenda kwenye kaburi la bibi yako kule, lile pale, nenda ukamwombe msaada. Tena mimi nahisi ule wosia uliuandika wewe. Ulivyoona bibi yako anaumwa, ukaona ujimilikishe mali za ukoo huu. Muone kwanza. Babu alivyoniambia vile, niliondoka machozi yakinitiririka. Bahati nzuri kuna mama mmoja hivi pale kijijini ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, nimezoeana naye kwani nilikuwa naenda kumlimia mashamba yake kule, nilimfuata sasa. Nikamwelezea shida zangu, ndipo akanipa unga wa sembe kilo 1, kilo 5 zilikuwa zile, akanipa kilo 5 na hela shilingi 5,000. Nilimshukuru sana kwa kweli. Basi maisha ya kijijini yaliendelea kuniwia vigumu kwangu, kwani nyumba ya bibi ambayo nilikuwa ndo na imeezekwa na nyasi ilianza kuvuja, hasa kipindi cha masika. Nilikuwa kana kwamba nimelala chini ya mwembe. Yaani ilivuja sana jamani. Ilifika mahali naona sasa sielewi itakuwaje. Basi nilienda kutafuta nyasi za kuezeka zile sehemu ambazo zilikuwa zinavuja. Nikaweka vipande vya maturubai pia. Akili ni za utu uzima sasa zilikuwa zimeshaniingia, na masuala yale ya kuwafikiria sana wazazi wangu na ndugu zangu kidogo nilikuwa nimepunguza kichwani mwangu, kwani nikiwa sasa nawaza sana na kwa mateso niliyokuwa napitia, nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi, najihisi mnyonge sana. Basi Mungu si Athumani. Nikiwa pale kijijini nilifanikiwa kupata marafiki ambao hakika tulikuwa tunasaidiana kwenye shida. Siku moja tukiwa tumepumzika baada ya kufyatua tofali za shule ya msingi mpya inayojengwa pale kijijini, ndipo tukawa tunapiga stori mimi na rafiki zangu Yasri na Chodo. Oya washikaji, mimi naona maisha ya hapa kijijini yatanishinda. Kwa nini useme hivyo Paulo? Aliuliza Chodo. Unajua nini? Ndiyo Paulo. Usiombee upoteze wazazi wote na ubaki na ndugu wasiokuthamini. Hakika utatamani wewe ufe. Kwani yani sasa hivi yani nyumba ile ninayoishi ile ya bibi ile ishaanza kuvuja, japokuwa yani naikarabati, lakini da ndugu zangu wa ukoo huu wa Shehoza hawanipendi na wameshindwa hata kunipa msaada wa kukarabati ile nyumba. Isitoshe pia yani uharibifu wowote unaotokea hapa mtaani kwetu wa kwanza kuhisiwa ni mimi. Si unakumbuka mzee Sefu alivyovunjiwa duka lake lile? Akina Mdoe na Gendo wa Minyato ule tukio lile walilofanya, na mimi nilihusishwa. Umeona bwana? Yaani mimi nikaonekana ni sina hatia ndo nikaachiwa. Pole sana Paulo. Yaani kwa hiyo wanaposema kijijini umechoka, ina maana unataka uende wapi sasa? Uende mjini? Ndiyo bwana, mimi nataka niende mjini.
Japo mjini maisha ni magumu, ila huwezi kufa njaa. Mimi nachojua yani huwezi kufa njaa. Kazi za kufanya ziko nyingi sana, ili mradi tu usiibe cha mtu. Sasa Paulo, unaenda mjini kufanya nini sasa? Hapa kijijini mbona kila kitu kipo? Tunalima nyanya tunaziuza. Dili kama hizi za matofali tunazifanya. Sasa hivi dunia ishakuwa kama nani kijiji. Kilichopo mjini huku kijijini pia kipo. Au ndo unaenda kushangaa shanga magorofa na magari ya mwendokasi? Basi kwa kicheko nakwambia wakacheka wote, Yasri na Chodo. Unazingua Chodo, mimi nipo serious unajua. Nitalima shamba lipi ambalo nitavuna nyanya au karoti? Maana mashamba yenyewe niliopewa ya mazao yote wanayategemea wameyachukua wenyewe. Hadi msimu huu wa mvua ndo nisubirie mimi nilime kwenye hilo shamba. Maana siku zingine zote siwezi kulima. Ndo nani ije masika ndo upande mahindi na maharage au alizeti. Kweli? Ila ukoo wenu una roho mbaya. Hasa wewe unakula kilo ngapi? Hadi unaishi mwenyewe na kujilimia mwenyewe, wanaona baba zako wadogo kama vile unawafilisi. Akasema Yasri, we acha tu. Usinikumbushe machungu. Nikikumbuka mali alizoziacha baba yangu, mimi nisingekuwa naishi maisha haya. Baba yangu alikuwa na nyumba da maeneo ya Tandika kule, gari aina Noah, daladala mbili alikuwa nazo pia, hela taslim nakwambia kibao zilikuwa kama milioni 50 hivi benki. Yote hayo ndugu zangu waligawana bila mimi kupewa chochote. Ah, pole sana pole. Malipo ni hapa hapa duniani. We mwachie Mungu tu. Ndio hivyo, mimi ndo maana nimeamua saizi niende mjini. Tukimaliza tu hii kazi ya kufyatua matofali, tukilipa tu hela yetu, mimi ndo naaga hivyo, ndo nasepa. Basi tuliendelea na story baadaye kidogo tukaendelea kufyatua matofali hadi ikafika jioni saa 12 ndo tukaondoka majumbani kwetu. Chodo, mbona nakuona peke yako? Rafiki yako Po yuko wapi? Maana nimeona nani mlango wake pale ameufunga kwa kufuli. Au leo wewe haujaenda naye kufyatua matofali? Aliuliza baba mdogo alipomwona rafiki yangu Chodo amekaa pale mtaani kwetu kijijini. Akamwambia Paulo ameniaga jana baada ya kupewa posho yetu ya kufyatua matofali na kuniambia kwamba anaenda mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo hajakuaga wewe alivyoondoka baba? Akasema, ndo maana ndo unaniambia wewe kuwa Poa amesafiri. Kwani ningekuona wewe si ningekuwa nimemuona Poa na nani? Yaani hapa bila wewe mimi nisingejua kama Poa kaenda mjini. Paulo hajamuaga mtu yeyote. Du, ina maana kaondoka bila kuaga? Ndiyo. Nashukuru kuniambia kama Poa amesafiri. Basi baba mdogo alipomaliza kuongea na rafiki yangu Chodo, ndipo akaenda kutafuta majani ya ng'ombe. Aliporudi sasa ndio akamwambia babu. Nikiwa ndani ya basi la Mlola Express, nilikuwa najiuliza maswali mengi ambayo nilishindwa kupata majibu. Naenda Dar, nitaenda kufikia kwa nani? Nikifika Dar, nitaenda kufanya kazi gani? Nilijipa moyo tu, kwani mimi ni mwanaume. Nitakaa kijijini hadi lini? Ndugu hawanipendi. Maovu yote yanayotokea kijijini nasingiziwa mimi. Nikifika Ubungo ndo nitajua nitaenda wapi. Basi gari lilipofika Korogwe, tuliingia hotelini. Ilikuwa mida kama ya saa 4 asubuhi hivi. Basi niliagiza chai na chapati mbili. Baada ya dakika kama 15 hivi kupita, ndipo safari ya kuelekea Dar iliendelea. Baba, una habari gani kuhusu Paul? Sina habari yoyote. Haya, amekamatwa tena? Maana yeye naona siku hizi ndo amekuwa kama mtuhumiwa wa kesi za wizi. Amna, hajakamatwa baba. Ehe, kitu gani? Amefanya nini? Anasema ninavyokuambia sasa hivi Paulo yuko safarini kuelekea Dar es Salaam. Rafiki yake Chodo ndo ameniambia kuwa Paulo ameenda Dar baada ya kwamba kupewa zile hela za kufyatua matofali. Ha, ina maana huyu mtoto ameondoka bila ya kutuaga? Hajamuaga mtu yeyote, hata mama yake nimemuuliza muda huu aliyekuwa jikoni huko. Anasema na yeye hajamuaga. Nafikiri kuna siku nilikwambia kuwa huyu mtoto amechukua roho mbaya ya baba yake. Ametuzalau sana. Kwa kuwa ameamua kuondoka na kwenda Dar, mifugo yangu yote nitakuwa nailaza mle mle kwake alipokuwa anakaa mle. Hakika huyu mtoto kwa kweli anatuzalau sana.
Asije akarudi hapa nyumbani, akae huko huko. Basi mimi niliwaza sana kadri basi linavyozidi kwenda. Muda kama wa saa 7 hivi gari ikawa imefika maeneo ya Mbezi. Nilikuwa nimeinamisha kichwa, ndipo nikainua kichwa na kaanza kuangalia na kufikiria. Nilipofika Ubungo nitaenda maeneo gani? Nilikuwa nawaza tu kwa dakika kama 5 hivi, sikupata jibu. Basi niliendelea kujiuliza moyoni, nikasema haina shida, nikifika Ubungo nitajua. Hatimaye basi ikatia nanga Ubungo na abiria wakaanza kushuka kwenye gari. Mimi sikutaka kuwa na haraka, nikawaacha tu washuke, mimi nitashuka hata mwishoni. Basi ilipofikia zamu yangu na mimi nikashuka. Nikiwa nashuka, niko nje sasa ya basi, ndipo rafiki yangu Chodo akanipigia simu. Paulo, umeshafika wapi muda huu? Nikamwambia mimi nipo poa Chodo, ninavyoongea muda huu ndio gari imefika hapa Ubungo, ndo nashuka. Akasema leo mida ya asubuhi nilikutana na baba yako mdogo, akaniulizia Po yuko wapi, mbona sikuoni naye? Basi mimi nikamwambia Po ameenda Dar, kwani hajawaageni? Akajibu yeye hajatuaga. Mimi nikamwambia achana nao Chodo, mimi nimeshafanya makusudi kabisa kutokuwaaga, kwa sababu walinitesa sana wale na hawakunipenda. Nakumbuka kuna siku moja unajua nilikuwa sina chakula, nikawafuata pale kuwaomba chakula, naona maneno walionijibu Chodo, yani siwezi kuamini kabisa, yani wala siwezi kuwachobokea mimi, yani sitaki tena. Basi poa po. Naona leo uko kwenye jiji la gharama. Kawaida tu Chodo. Mida basi, maana niko kwenye makelele sikusikii vizuri. Sikupenda tu kuendelea kuongea naye Chodo kwa sababu muda ule nilikuwa nawaza naelekea wapi. Basi kwa kuwa nilikuwa na njaa sana, nilienda kula chakula pale Ubungo. Niliagiza ugali, nyama choma na maziwa mtindi. Nilipomaliza kula ndipo nikabeba kibegi changu na kutoka pale Ubungo stendi. Nikaelekea kwenye stendi ya daladala ya Darajani pale. Basi nilipofika pale nilikaa kwanza kwenye benchi kwa sababu nilikuwa natafakari niende wapi, niende maeneo gani muda huu. Basi nilipofika pale nilikaa, nikawa nawaza, nikasema sasa nikisema niende maeneo ya Mbagala au Temeke naweza nikakutana na kina mama mdogo Magreti na kina baba mdogo Moses, na mimi ndo sitaki kukutana nao. Kwa hiyo hapa nikapanga, hapa acha tu niende Gongo la Mboto. Basi gari lilipofika ya Gongo la Mboto, mimi nikapanda huyo nikaondoka. Baada ya kuwa kwenye gari nikawa naendelea kuwaza nifanye nini na nitafikia wapi. Basi nilipofika stendi nilishuka baada ya konda kusema kwamba haya, kila abiria andae nauli yake, tushafika mwisho hapa Gongo la Mboto mwisho. Sikutaka kupoteza muda. Ilikuwa muda huo tayari imeshafikia saa 11 jioni. Basi mi nilitoka zangu pale baada ya kulipa nauli nikiwa nimechoka kweli kutokana na uchovu wa safari. Nilikaa pale Gongo la Mboto stendi hadi inafika mida ya saa 2 hivi kasorobo usiku. Ndipo nikaenda kwenye kibanda cha chipsi pale nikaagiza chipsi na mayai na soda nikala. Nilipomaliza kula nikatafuta nyumba za kulala wageni, yani gesti, ili angalau nikapate chumba nilale. Basi sikutaka gesti za ghali sana, nilitafuta gesti zile za Uswazi, zile za bei rahisi. Bahati nzuri nilipata gesti ya kule Uswazi. Basi niliongea na mhudumu na yeye akaweza kuniambia gharama za chumba. Akasema vyumba vipo, vyumba vya vilivyopo ni vya 8,000 na vya 12,000. Nikamwambia dada, hebu nipe tofauti ya vyumba hivyo, vya 8,000 vikoje na vya 12,000 vikoje? Akasema vyumba vya 8,000 havina choo na bafu ndani, lakini vya 12,000 vina choo na bafu ndani. Basi nilifikiria nikaona 4,000 ni kubwa, bora nipe iko chumba cha 8,000 dada. Basi baada ya kupewa chumba nikiwa huko ndani, mimi nikabadilisha nguo, nikakaa zangu. Nikasema sasa Nikawa nawaza nitafanya nini. Nikaanza kuisumbua akili yangu huku nikijisemea moyoni, nimekuja Dar kutafuta maisha, nitafanya kazi gani ambayo itaniingizia kipato? Mimi ni mwanaume, sichagui kazi, nitafanya kazi yoyote ile nitakayoipata. Basi ukiangalia mida inaendelea kwenda, kwa sababu mimi nikiangalia sina msaada wowote, sina ndugu wala jamaa. Basi usiku nililala, asubuhi saa 1 niliamka, nilienda kuoga. Nilipomaliza nilibadilisha nguo, nikamkabidhi funguo muhudumu wa gesti ile na kumuomba anilindie kibegi changu cha nguo. Nikamuomba, samahani sana dada, naomba nikukabidhi kibegi changu hiki cha nguo, kwani hapa nilipo hapa nataka nitoke, naenda kutafuta kazi muda huu, naelekea Kariakoo hadi Posta huko. Sasa usiku nitarudi kulala hapa hapa, ila naona kama nikitembea na hiki kibegi nitachoka, yaani kitanichosha sana kwenye mishemishe zangu. Akasema sawa tu, ila naomba utoe kila kitu mo kwenye begi lako. Nikamwambia hamna kitu, mu kuna nguo tu za kubadilisha. Basi akasema eti isije kukawa kuna madawa ya kulevya hapa ukanizingua. Nikacheka kidogo, nikasema hamna kitu, kuna nguo tu. Basi yule dada muhudumu wa gesti alikubali, na mimi nikaondoka, nikaenda kupanda daladala za kuelekea Posta. Katika muda huo sasa, basi ninaomba tuishie hapa kwa leo. Naomba kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikiliza hadithi zetu, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zote tutakazokuwa tukizirusha, wewe utakuwa unapata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.